Karibu sana mtazamaji wa AGREY Media ujipatie habari kemkem zinazojiri ndani na nje ya mpaka ya Tanzania, ikiwa ni michezo, burudani, bila kusahau nzima za siasa. Basi sisi hapa tunapita nazo bila kede, bila yana yoyote. Lakini leo hii kuna usawa mzima wa kabumbu mpira, basi nakutana na stori kubwa inamhusu kiungo wa soka klabu ya Yanga. Hapa namzungumzia Max Mpia Nzengeli ambaye ni Mkongo huyu ambaye toka ametua takriban mwaka wa pili hivi sasa katika klabu ya Yanga, amezidi kuonyesha uhodari mkubwa sana kusakata kabumbu katika klabu hiyo, akiisaidia timu yake kuweza kufuzu michuano kadhaa kadhaa, hatua kadhaa kadhaa za michuano mikubwa kama barani Afrika. Hapa ukizungumzia klabu bingwa barani Afrika, akiweza kuwezesha misimu miwili iliyopita kuweza kusaidia timu hiyo kuweza kufuzu hatua robo finali ambao aliweza kuondoshwa na Mamelodi Sundowns. Lakini msimu huu nao pia ameweza kuisaidia klabu yake hii baada jana kuweza kuondoka na ushindi wa goli 5-0 dhidi ya Copco katika kombe la shirikisho CRDB Bank Federation Cup. Lakini leo hii na story yake kubwa. Unataka kujua ni nini? Basi endelea kusubscribe, like na comment YouTube channel yako pendwa AGREY Media inayokuangazia habari kemkem zinazojiri toka hapa Tanzania, lakini pia katika mipaka ya Tanzania. Nitarudi, baki nami mwanzo hadi mwisho kuweza kusimulia nini ambacho Max Mpia Nzengeli ameweza kutuhabarisha katika siku hii ya leo. Habari ambayo nimeikamata siku ya leo ambayo inamhusu Max Mpia Nzengeli, basi inasemekana kuwa bana Max Mpia Nzengeli huenda akatimka katika klabu ya Yanga na kuweza kutafuta changamoto sehemu nyingine, kwa sababu hadi hivi sasa hajaweza kusaini kandarasi mpya ya kuweza kulindima katika klabu ya Yanga. Ikumbukwe pia Max Mpia Nzengeli miaka miwili iliyopita alikuwa katika klabu ya Maniema Union kule DR Congo ambako aliweza kutoka mkopo takriban miaka miwili katika kikosi cha Young Africans. Huu ni mwaka wake wa mwisho kuweza kumaliza katika mkataba wake wa mkopo, lakini Young Africans waliambiwa kama watamhitaji mchezaji huyo basi wataweka kiasi fulani cha fedha ambacho kitawezesha Maniema kuweza kuwaruhusu Yanga kuweza kumtumia Max Mpia Nzengeli kama mchezaji wa halali katika klabu hiyo ya kikosi cha Yanga. Lakini kutoka hadi hivi sasa Young Africans hawajaweza kutuma hiyo fedha ambayo Maniema inawahitaji Yanga kuweza kumhitaji Max Mpia Nzengeli kama mchezaji wa halali wa mkataba kabisa wa kuweza kulindima katika kikosi cha Yanga. Lakini story nilizokuwa nazo basi huenda mwisho wa msimu Max Mpia Nzengeli akatimka katika kikosi hicho cha Young Africans. Lakini kwa watani wao Simba Sport Club wao pia wanahitaji huduma ya Max Mpia Nzengeli kwa sababu inasemekana kuwa wameshatuma ofa ya kule Maniema kule DR Congo ili kuweza kumhitaji Max Mpia Nzengeli ya kuweza kulindima katika viunga vya wekundu wa Msimbazi Simba ubaya ubwela. Kwa hiyo lakini pia kuna story nyingine ambayo inamhusu Max Mpia Nzengeli pale South Africa, klabu ya Kaizer Chiefs ambayo ipo chini ya Nasri Nabi nao pia inamhitaji kiungo huyu kuweza kulindima katika kikosi cha Kaizer Chiefs. Ni story nyingi sana kuelekea kwenye usajili wa dirisha kubwa ambapo wachezaji kadhaa ambao wanahitaji kwenye vilabu vingine basi wanakuwa ni chachu kweli ya masikio kwetu machoni mwetu kuweza kuona nini ambacho kinajiri katika anga zima za usajili. Lakini katika usajili katika siku ya leo nimeenda kutua pale katika kikosi cha Young Africans kunazungumzia Max Mpia Nzengeli ambaye inasemekana kuwa basi klabu ya Yanga hawana mpango wa kuweza kumwongezea mkataba mwingine kwa sababu wenyewe anakuambia ukiona mchezaji tunamuondoa Yanga ujue hana jingine la ziada ya kuweza kucheza katika sehemu nyingine. Kwa hiyo tusubiri tuone nini ambacho kitajiri katika kikosi cha Yanga juu ya Max Mpia Nzengeli au hatima ya Max Mpia Nzengeli itahitimishwa na uongozi wa Yanga katika msimu wa mwisho ambao Max Mpia Nzengeli anamaliza mkataba wake wa kutumikia katika kikosi cha Yanga, au Young Africans watarudi tena mezani kuweza kuongea na Max Mpia Nzengeli kumpa mkataba mwingine, kwa sababu wekundu wa Msimbazi Simba nao pia wanammezea mate sana Max Mpia Nzengeli. Kama ikitokea Young Africans wameweza kumwacha Max Mpia Nzengeli, basi unaweza kukuta Max Mpia Nzengeli msimu unaokuja anatoka katika kikosi cha Simba. Mimi sina mengi, lakini pia Kaizer Chiefs, unavyojua vilabu vya South Africa wana fedha nyingi sana za kuweza kuwalaghai wachezaji na kuweza kuwahitaji kwa pesa yoyote ile. Ukiongelea Kaizer Chiefs ni klabu kubwa sana pale South Africa, japokuwa miaka ya hivi karibuni imeweza kuondoa ule uchachu ushindani katika ligi lao, lakini pia katika michuano ya kimataifa. Lakini hivi sasa ikiwa chini ya Nasri Nabi inajengwa upya ili kuweza kuleta ushindani mkubwa ambao umepotea katika miaka mitatu iliyopita. Mara mwisho waliweza kufanya vizuri na kuweza kufika hatua finali ya klabu bingwa barani Afrika na kuweza kufungwa goli 3-1 dhidi ya Mafarao Al Ahly kutoka kule nchini Misri. Lakini toka hapo wamekuwa ni timu ambayo ina mwendelezo mbovu hadi imeweza kuja kumnyakua Nasri Nabi kutokea FAR Rabat na kuweza kumpa mikono na kuweza kumpa baraka zote bwana aweze kuijenga timu ya Kaizer Chiefs na kuweza kurudisha thamani yao, lakini pia ushindani wao ambao walikuwa nao kipindi cha nyuma. Lakini hivi sasa bado wapo kwenye hatua za kustruggle na kuweza kuisaidia klabu hiyo ya Kaizer Chiefs ili kuweza kufanya vizuri. Lakini Kaizer Chiefs pia Inahusishwa na wachezaji kadhaa kuweza kwa Tanzania kuweza kujiunga na klabu hiyo ikiwemo ni Max Mpia Nzengeli, lakini pia nitakwambia bwana kuna story inahusu Feisal Salum Toto, lakini pia ukimwongea mtu Aziz Ki, lakini pia Mzize, nao wote ni wachezaji ambao Kaizer Chiefs wanahitaji, lakini hususan wameanza kwa Max Mpia Nzengeli, nao pia wanaona huenda huduma yake itakuwa haraka haraka sana kuipata tofauti na wachezaji wengine ambao wana mikataba, kwa sababu Max Mpia Nzengeli wao wanatambua kuwa Max Mpia Nzengeli kwa hivi sasa hana mkataba wote katika kikosi cha Yanga. Wao wanachosubiri mwisho wa msimu ufike, basi waweke pesa mezani au waweze kumchukua. Lakini kwa wekundu wa Msimbazi Simba nao pia wanamhitaji kweli kweli kwa udu na uvumba kuweza kusaidia kikosi cha Simba katika msimu unaokuja. Kwa hiyo tusubiri tuone nini ambacho kitajiri, au Young Africans wataweka hela mezani na Meneama au watamalizana kuweza kuendelea kumtumikia Max Mpia Nzengeli, au Max Mpia Nzengeli atachagua kwenda kutafuta changamoto sehemu nyingine. Basi huenda anaweza katua katika vikosi viwili kati ya Simba Sport Club au Kaizer Chiefs ya kule nchini South Africa. Kwa leo niweze kuishia hapa, tukutane tena wakati mwingine. Usisahau kusubscribe, kulike na comment YouTube channel yako pendwa Aggrey Jeremiah, ambayo inakujuza taarifa kemkem zinazojiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Ulikuwa nami Aggrey Jeremiah, tukutane wakati mwingine. Alamsiki.